Wazee wa kimila nikawaambia kwa sasa hivi hakuna mpango wa kuhamisha makaburi, lakini waheshimiwa madiwani, patakapoonekana kwamba pana haja, basi michakato ya kawaida kama ambayo huwa inafanyika itafanyika. Kwa sasa hivi tuwe na utulivu. Ombi langu kwenu, kwa kuwa nimepata nafasi ya kusimama, ombi langu kwenu, nawaomba tuunge mkono juhudi za serikali za kuwapanga wamachinga, lakini kwa kuwa yale makaburi pale ni makaburi ambayo wamezikwa wenzetu ambao walikuwa kama sisi jana, kwa muda huu tuyatengee heshima yake. Mimi nilitoa maelekezo ya kwamba pale pajengwe uzio, kwa kuwa patakuwa ni sehemu ya biashara, hekaheka zitakuwa nyingi pale, yajengewe uzio, yawe yamehifadhiwa, yaendelee kuhifadhiwa mpaka hapo itakapoonekana kama kuna haja, na kama hoja za kuyatoa hazitotosha mezani, basi maisha mengine yataendelea. Sioni kama kuna haja ya msingi sana ya kusigana nenda rudi nenda rudi kwa ajili ya makaburi ya pale. Kwa mtazamo wangu mimi, japo nafahamu kwamba hoja hizo nyingi za kimsingi zipo chini ya mikono nyinyi kama baraza, lakini tunapowaza pia tufikirie hilo. Masuala ya makaburi yanabeba vitu vingi, lakini uhamishaji wa makaburi sio mchakato wa siku moja. Mihaka, watu watajadiliana, wenye makaburi yao wataitwa, viongozi kama nyinyi mtaridhia, itaenda serikalini, itarudi, itarudi, na ni bajeti kubwa na mipango mikubwa, sio kitu cha siku moja. Kwa hiyo mimi nadhani kwa hekima tulizonazo sisi ambao tumeaminiwa, tutafute platform sahihi, ya tutafute vikao sahihi